Na usije ukaanza kulalamika kiroho chako hakipandi, heshima huna, ni kama kila mmoja anayekutazama na kudharau. Shida sio kanisa, sio mchungaji, umeikosea sadaka. Usi unalalamika, mbona mimi nimekuwa mtu wa kupanga kila siku, wa kufukuzwa, wa kukosa kodi ya nyumba. Sio hicho, shida ni sadaka. Kutangatanga kwa mawazo wa biashara hii, biashara hii sio mpango wa Mungu. Shida ni sadaka. Mwanzo wa kukosa vitu ni kukosa sadaka. Haleluya!
Amen.
Unajua Kaini aliwahi ambiwa hautakuwa na kikao hapa duniani. Amen. Akawekwa alama, haieleweki, ilikuwa kwenye uso, ilikuwa kwenye kiganja, ilikuwa chini ya mguu, haieleweki. Akapigwa alama, hatakuwa na kikao duniani. Maana yake atakuwa ni mtu wa kufanyeje? Wa kutangatanga. Chanzo ni nini?
Sadaka.
Ni sadaka. Sikilize vizuri, nataka twende pamoja. Watoto wako watulie, mume wako atulie, mke wako atulie. Ijue sadaka. Heshima itakuja kwa kumtolea Bwana sadaka. Sasa nianze na fungu la 10. Leo nitazungumza tu matoleo na sadaka hii ambayo tumetoka kumtolea Bwana. Ungeelewa utaratibu ilivyowekewa, usingekuja kukosea na ungeogopa kumwimbia Mungu. Wakati wa kutoa sadaka, madhabahu hii katika ulimwengu wa roho hii unavyoiona na pale tunapokaa, kuna ulinzi mkali sana unabadilishwa. Yaani kuna ulinzi ambao unatukava pale na madhabahu, unaikava madhabahu wakati wa sifa. Kuna ulinzi wa malaika wanaohusika na sifa tu, wanaizunguka madhabahu na waimbaji sifa. Utaratibu ulivyo. Kinapofika kipindi cha matoleo, wale wa sifa wanapaki, wanakuja wengine wakiongozwa na Roho Mtakatifu, ambaye Roho Mtakatifu anaijua sadaka yako tangu ulikoitoa mpaka unakuja nayo hapo. Roho Mtakatifu anajua kila kitu. Amen. Unapofanya vituko vyako unapunguza sadaka huko, Roho Mtakatifu anaelewa.